In a world full of uncertainty, there is one thing that remains constant: the love of God. At AIC Jirani, we are a community of believers passionate in sharing that love with the world.
From our vibrant worship services to our community outreach programs, we are committed in making a difference in the lives of those around us.
AIC Jirani, where love is the language and everyone is welcome.
Okay. Unajua mtu anaweza kusahau jina langu kwa sababu sijakuwa hapa kwa muda. Kwa hivyo itakuwa ni vyema pia nijaribu kutaja. Naitwa Peter Kamau. Kwa wakati huu mimi ndio mchungaji wa kanisa hili. Kuna wageni ambao maybe inaweza kuwa ndio mara yao ya kwanza kuingia katika nyumba hii ambayo inaitanishwa na jina lake Yesu Kristo. Sijui kama hiyo sauti mnaisikia. Bado sauti iko sawa? Okay. Tutaona kama iko sawa. Okay, kabla hatujaingia katika neno, niwajuze mambo kadha wa kadha. Tuanzie na siku ya leo ambao utakuwa na AGM. AGM si kitu ati kubwa. Watu wakisikia AGM anaweza kufikiri kubwa sana mpaka mtu atoroke kwa kanisa, maybe afikie hata maybe ni mnyama au ni kitu ambacho hakieleweki. AGM ni tukae pamoja tuzungumze. One of the problem that is facing, shida ambayo imekuwa ikiguza serikali kwa mambo ya kuendeleza miradi, what we call public participation. Mnajua public participation? Yaani serikali inaenda na kitu, inafika naambiwa na koti there was no public participation. Naambiwa kwamba mrudi mfanye public participation. Nilikuwa nataka kujenga barabara, alafu hawakuambia wananchi wanataka kufanya namna gani ili wananchi wakubali. Hata kwa kanisa itafika mahali watu wanakaa mahali wanasema tunataka kuongozwa hivi na hivi na hivi na hivi, hatutaki, kwa sababu ukituongoza kwa njia hii hutatuona siku ya Jumapili, lakini ukituongoza kwa njia hii utatuona mpaka siku ya Jumapili. Meaning what? Kanisa tunastahili kukaa chini, tunaongea, tunaulizana, hii kanisa yetu, unajua tuna kanisa ingine au wewe uko na kanisa ingine? Sisi tuko na hii kanisa. Tuseme hii kanisa yetu inaitwa AIC Jirani. Ni kanisa yetu na tuhami. Tunakaa hapa. Tunataka kuabudu Mungu. Tunataka kungojea Mungu. Lakini si atuite twende mbinguni saa hii. Yaani ni tukojee siku ile atakutuita. Tukae na milele na milele huko mbinguni. Sasa unaona sasa kabla ya hiyo sasa tunakaa chini, tunaulizana, tunaenda aje? Kwa hivyo nitawauliza kwa unyenyekevu, nyinyi tubaki after the service, kwa sababu sasa hii ndio tutaongea juu ya hii kanisa yetu. Siku hii ingine tunaweza kuongea mambo ya kanisa lingine, lakini for today tuongee mambo ya kanisa hili. Anajua shetani anajuaga wakati mambo inaendelea kuwa mazuri. Anaweza kukufanya wakati nimesema hivyo sasa useme nitakuja hiyo ingine, AGM hiyo ingine. Ati unasema unakuja hiyo ingine ya next year. Ati unajua hata nikikosa hii si ingine nitakuja. Ukisema utakuja hiyo ingine, sasa hii yote ya mwaka mzima utakuwa umepoteza. Shetani ndio unaona tunasema kila wakati ya kwamba arm yourself, vaa silaha. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu ukiwa kwa kanisa unaweza kudanganyika haraka. Unajua tu unaweza kuwa kwa kanisa udanganyike, na ulikuja ukiwa unatayarishwa kwenda mbinguni, lakini unakuja tu na unadanganyika kidogo. Kwa hivyo Mungu mwenyewe akitaka kwamba we move together. Unaona hivi kwenda pamoja. Mimi I admire, mimi huwa nafurahia kuona watu wakiwa pamoja. I think one of these days Najaribu kuongea about the unity. Unity of the church and the unity of the purpose. Na kwamba kuna mahali ambako tunastahili kuwa pia tuna mahali ambako tunaenda, tunajua tunaenda. Lakini kwenda hapo tunaenda tukiwa pamoja. The book of Ephesians, nimeingia katika kitabu sasa cha Efeso kwa haraka. Niseme hivi. Kitabu cha Efeso si kitabu ngeni, ni kitabu ambacho kiliandikwa na Paulo akiwa gerezani. Hiyo tumeelewa. Jambo lingine, Waefeso ilikuwa ni kanisa. Kulikuwa kanisa tofauti tofauti, na watu wakaandikiwa mpaka kanisa la Efeso na wengine na wengine. Lakini hebu niwaambie kwamba mchungaji wa kanisa la Efeso jina lake alikuwa akiitwa Timotheo. Na Timotheo aliweza kuhudumia Waefeso kwa muda fulani. Yaani wacha niwakumbushe ya kwamba Waefeso walikuwa na changamoto kabisa, kama vile kanisa linaweza kuwa na changamoto. Changamoto ilikuwa ni kuabudu sanamu. Watu walikuwa wanaabudu sanamu, wengine wanazibeba kwa manguo, wengine wanabeba bako kwa mikono, wengine wanajifunga baka kiunoni, nabeba hizo miungu. Then hapo hapo Paulo akiwa gerezani akaona ya kwamba I think we need to strengthen the church. Tunastahili sasa kulikuza kanisa na lipate nguvu kuendelea. Kwa sababu kanisa wakati mwingine huwa linavunjika moyo. Watu ambao ulikuwa unajua jana, unakuta kwamba kesho ni watu tofauti. Lakini Mungu kupitia kwa neno lake ako na njia, ako na mbinu. Anajua vile kanisa linaweza kusimamishwa imara na vile linaweza kuendelea mpaka kesho, ingawaje tuko katika changamoto. Wacha niwaelekeze niwaambia kwamba ulipookoka, hapo ushike kabisa, ushike kabisa kabisa kabisa. Ulipookoka, ikiwa umeokoka, ulitangaza vita na shetani. Na kwa sababu ya hiyo, ni lazima sasa ujiulize, kwa sababu niko vitani na shetani, sasa hii vita nitapigana nayo namna gani? Sasa unaweza kuona kwamba watu wengine wameshindwa kuja kwa kanisa. The problem hata si kanisa. Let me tell you, hapo tu tunaelewa kabisa. Wakati mwingine hata ikuwagi ni problem ya kanisa. Hata wakati mwingine si problem hata ya mchungaji au problem ya wazee wa kanisa. Lakini problem yetu kubwa ni kutojua ile vita ambayo tuko nayo. Sasa Paulo akakuja na akasema kwamba basi ndugu zangu, dada zangu, kuweni imara, muwe imara katika njia zenu za wokovu. You know, kufika mbinguni si kitu rahisi. Kuna wale ambao watafika na kuna wengine ambao hawatafika. Kuishi na Mungu milele na milele, kuna watu ambao watafika na kuna watu wengine ambao hawatafika njia hiyo. Sababu gani? Ni kwa sababu shetani anajaribu kuona mshiriki wa AIC jirani asimame imara. Anajaribu juu chini mshirika wa AIC jirani afanyi kazi ya Mungu. Anajaribu juu chini kuona mshirika wa AIC jirani moja na ule mwingine wamekosana, na ule moja na ule mwingine hata hawaonani uso kwa uso. Unaona vile shetani yako na kazi mingi. Ana make sure mpaka mtu mwingine akikuja kwa kanisa ni lazima akiingia naangalia nani amekaa upande gani, kwa sababu hataki wakaribiane, wasiambiwe salimia yule ambaye ako karibu na wewe. You see now? Hataki, au tukiambiwa suguka suguka waguzane. One, sitaki niwapatie mfano siku ya leo mingi, lakini nataka niwaambie hivi, kwa sababu ya kujua naye shetani ako na vita na sisi. Na useme, usiwahi sema ati sisi, hata unasema shetani ako na vita na mimi kama mchungaji, kama mama wa kanisa, kama mzee wa kanisa, kama mwanarika, msichana kwa mvulana, kama mtoto. Zamani mzee mmoja alikuwa anajaribu, na alikuwa mzee Ambaye alikuwa amezeeka sana. Alikuwa anahubiri kanisa moja la AIC Elburgon wakati nilikuwa tu nimeokoka. Na kuna wakati alihubiri mpaka alikuwa anahubiri mpaka meno inatoka. Hiyo ni kwa sababu meno ilikuwa ya kuwekwa. Sasa mpaka meno inatoka, anaweka kando, anaendelea kuhammer the point. Wanasema hammering the point. Yaani kusukumia ile point ingie. Na siku moja akasema hivi, ile ambayo siwezi nisahau, ya kwamba ati zamani, and that's why it is very important even for us to study a topic inaitwa demonology, mambo ya demons. Yaani demons, pepo. Unajua kuna shetani na kuna pepo. Lakini hebu niwaambie hivi. Sasa kawa anasema kwamba shetani zamani alikuwa anaingia mpaka nyumba za watu, sijui kama ni ukweli because sikukua wakati huo, ati anakula chakula. You see now, anasubua watu. Na by the way, nikikuwa sina miaka mingi, lakini niko na miaka. Zamani, na si zamani sana, nikawa nimesikia kuna mahali watu walikuwa wametembelewa na shetani. Na mimi nikasema niende nikaone vile wametembelewa. Unaona, unaingia kwa nyumba unasikia kelele huko, hata huoni. Unasikia kuna kitu inaingia kwa bedroom lakini hauoni. Unasikia mabati inagonga gongwa lakini hauoni. Huyu mzee alikuwa anasema ya kwamba ni lazima tujue jinsi ya kupigana na mapepo because zinaweza kuwatembelea. Na mimi niliona one of our members akiwa ametembelewa. Na sasa hakuwa ametembelewa na shetani mmoja, alikuwa ametembelewa na wengi. Because baka walikuwa baka wanaongea. Wacha tu kuongea, baka kusubua aedhi akalala. But you see now the church ni lazima iamke, ianze kufikiria huu shetani, these demons we are talking about. Because now lazima tuelewe shetani, do you know shetani ndio baba yao ya mapepo. Mapepo ndio tunasema the demons. You see now? Sasa hawao shetani hayuko kila mahali. Lakini demons ndio wanatumagwa. Wanaenda kwa mzee huyo, wanaenda kwa ule mwingine, wanaenda kwa ule mwingine, wanaenda kwa ule mwingine, anawasumbua, anawapotosha. Demons, they are everywhere. But all said and done, Paulo hakukosea. Akasema kwamba for us to engage in spiritual warfare, vita ya kiroho, number one, know your enemy. Number two, usichoke sana ati na kwa mahubiri, usiwe choka sana, ni kitu rahisi. Know your equipment. Then know your encouragement. Sasa yuko wale ambao wanapenda Kiingereza. Sasa naingia kwa Kiswahili direct, na nataka kwa Kiswahili. So anasema nini? Paulo anasema hivi, ili ukaweza kupigana vita vya kiroho ni lazima ujue. Unaona ni kitu rahisi. Simple topic. Vita ya kiroho unaandika hivyo. Alafu unaandika jua. Na yote unaanza na jua. Jua adui. Look at this. Very simple. Unaona? You know, ati unaambiwa kwamba mahubiri yote unaambiwa kwamba ili upigane vita ya kiroho, number 1, jua adui. Then jua silaha. Then jua nguvu yako. Oh, nguvu yetu. Yote inaanza kuanzia, inasema kwamba jua yote inaanza na jua. Then inakuja jua adui, jua silaha, jua nguvu yako. Very simple. Wacha sasa niingie kwa haraka haraka. Sema hivi. Sasa Paulo, nastaki niwasomee na nirudie kwa rudia kwa sababu I'll just do a summary kwa sababu ya wakati huo mwingine. Niseme hivi. Sasa kitu ambacho Mkristo anastahili kujua, na Paulo amemwambia, vita yetu si ya mwili, lakini ni dhidi ya mapepo.
na nguvu za angani. That is what the Bible says. Now the Bible, Biblia inasema vizuri ya kwamba wakati ambapo tunapigana vita vya kiroho, step number 1 kwa Mkristo ni ajue adui yake ni nani. Ukijua adui yako ni nani, sasa utakuwa a step forward. Kwa sababu gani? Unaweza kuona kwamba Mkristo amekuwa kwa kanisa, anafikiri vita yake ni dhidi ya wazee, wa mama, au ya ndugu yake na dada zake, au atakiwa nyumbani kwa vijiji. Anasahau ya kwamba vita yake kubwa ni dhidi ya shetani. Shetani ambaye anaweza kuja kwa kanisa mwambia kwamba unapotaka kwenda kwa kanisa asubuhi, anakuambia kwamba hata Jumapili utaenda. Wachana na ya leo. Lala lala kidogo, hata ukienda saa 5 hata ukienda saa 5 ya mchana hakuna shida. You know, one thing mimi sijai understand. Sijui kama nyinyi ni kama mimi. Because asubuhi na nasikia nilikuwa nimejiandaa kabisa kwenda kwa kanisa. Only to find ninasikia sitaki kwenda kanisa. Niyo ni kutembelewa. Walisema dereva ni wawili. Kuna shetani na kuna Mungu. Sasa unajiuliza unataka dereva gani? Bwana anakuambia kwamba amuka, enda katika nyumba ya Mungu. Au yule bwana anakuambia kwamba endelea kulala, haina shida, si bora umeokoka. Anasema mpaka si bora umeokoka. Hata usipoenda leo, bora unaenda mbinguni. This is a total lie. Hiyo ni kudanganyika. Shetani kazi yake alikuja kufanya nini? Number 1, shetani alikuja kuiba. Number 2, alikuja kuharibu. Number 3, alikuja kuua. Sasa unakuta kwamba hata washiriki wanaweza kuwa kwamba wameibiwa mawazo yao yote. They are not thinking positively about God. Hawafikiri mambo ya Mungu vile yanavyostahili. Wanafikiria mambo mengine, hata haiko kwa kiroho, hata haiko kwa Biblia, lakini hawafikiri hiyo. Then shetani anakuja na haribu. Ukiona kanisa limeharibika, usifikiri ati imeharibiwa na mtu, imeharibiwa na shetani. Unaona kanisa lilikuwa nzuri sana, walikuwa wanatukuza, walikuwa wanaabudu, walikuwa wanafurahia Mungu, hata walikuwa wanakuja mapema, hata walikuwa kwa kwaya. You know, can I tell you, shetani alikuja kuharibu, lakini Mungu mwenyewe alikuja ili tupate uzima na uzima tele. Watu wa Mungu, shetani pia amekuja kuua. Anaua mpaka mioyo ya watu, anaua mpaka akili za watu. Unakuta kwamba watu wamevunjika moyo. Unasikia kwamba mtu amevunjika moyo, moyo wake umekufa, hasikii kuendelea. Hapo ndio Mungu anasema kwamba ni lazima usimame imara. Imara. It doesn't matter. Hata haijalishi ni mambo ambayo unakutana nayo. Simama imara na kidete. Unasema kwamba tamtumikia Mungu, lazima niendelee. Kanisa limejengwa msingi wa Kristo, halijajengwa msingi wa shetani. Hapo ndio unajua kwamba misingi, usiposimama vizuri, shetani atakuja kukutingiza katika msingi wako wa Kristo. Can you imagine? You can be in the church, lakini umetingizwa, umetingizika. Jaribu kuingia kwa kwaya, unashindwa. Unajaribu kuingia kwa kikundi kingine, unashindwa. Unasikia mambo ni magumu sana. But the problem si wewe, ni shetani ambaye anapigana na watu wa Mungu. Can I tell you, watu wa Mungu, ukitaka vizuri, uendelee vizuri katika maisha ya kiroho, upigane vita, ni lazima ujue shetani, ujue mbinu zake, ujue vile shetani anapofanya kazi. I've read many books. Mimi nimesoma vitabu za spiritual welfare. Lakini nimekuja kugundua ya kwamba shida kubwa sana ya Mkristo ni kutotambua tu shetani katika maisha ya Mkristo vile anavyofanya. You know, kuna mtu ambaye anaweza kuwa kwamba Amesukumiwa magonjwa lakini utatambui. Umesukumiwa shida ingine utabui. Umesukumiwa ulevi wa pombe hata hujui, hata ufikiri. Nilikuwa jana wafanyikazi wengine ambao wananifanyia kazi na wananiambia kwamba, unasikia mtu anasema kwamba okay, jokingly nikamwambia kwamba ninajua mkitoka hapa mnaenda kutafuta chang'aa na pombe. Naambia hiyo ndio tunaenda kutafuta. Naambia kwamba mtu akiwa amekunywa pombe, there are things and that and that ambayo huwa zinafanyika. Lakini unaona kwamba yeye haoni, because already shetani amekuja amefunga macho. Haoni hasara, haoni tabu, haoni kupotea. Anaona kama ako tu njia. Watu wa Mungu, ukiwa Mkristo, ukitaka kupigana vita ya kiroho, number one, know your enemy. Jua adui yako. Ukijua adui yako, utapigana vita vya kiroho. Utakuwa asubuhi unaamka, unasikia mtu unasikia kasauti kanakuambia ya kwamba sitaki kwenda kanisa. Unasema kwamba nimekutambua shetani. Nimekutambua. Naenda kanisa. Unaona wakati mwingine unaamka, unasikia kwamba hata kanisa watu wanasema tuingie kwa kwaya. Unasema kwamba sasa nitaingia kwa kwaya niwe na dance hivi. Kwani mimi ni mjinga? Kwani mimi ni mjinga? Shetani anachezea watu mawazo. Takuwa na dance mbele ya watu kama mimi ni mjinga, mimi ni mtoto. You see now. Eh? Eh? You see now. But all said and done. All said and done. Ukitambua hiyo, unamwambia hii kwaya naingia leo. Takuwa huko. Nitasifu Mungu. Mungu atajulikana kwamba anaishi milele na milele kwa kusifu kwangu. Can I tell you, watu wa Mungu, ni lazima utambue shetani kwa mambo mengi sana. Unajua wakati mwingine kaa hivi anaambiaga watu nikiwa pastor, hata mimi nakutana na vita. Unajua ya kwamba ukiwa mtu ambao umekokolea kiroho, lazima utakutana na shetani na vita ya shetani. Lakini ikiwa kwamba unasikia kwamba hakuna vita ambao unapigana nayo ya kiroho, kuna kitu kibaya. Maybe umeingia kampu ya shetani. Unajua ukiwa kampu ya shetani, unajua kampu ni mbili. Kuna kampu ya shetani na kampu ya Mungu. Ukiingia kampu ya shetani, utakuwa huko unapiga washiriki wale wengine, unasikia uko sawa. Unasikia hata ukitaka hata kukosa kwa kanisa si kitu kibaya, because already uko kwa hiyo camp. Lakini the moment ukienda kampu nyingine ya Mungu, utakuwa ukiona kwamba kwa mambo na macho mengine, unaona mambo na macho mengine. Unasema kwamba sasa lazima nipigane vita, nisimame wima, lazima nisimamie kazi ya Mungu, lazima nifanye kazi ya Mungu. Twende point number 2. Ukitaka vizuri katika kanisa, wewe unataka kupigana vita ya kiroho, know your equipments. Equipments ndio silaha zako. Jua silaha yako. Unaweza kuwa na vita. By the way, yesterday nilikuwa na watch runinga. Runinga ndio TV. Ndio TV, si ndivyo? Unajua sasa mimi sijui Kiswahili, sijui Kiingereza, sijui Kikuyu, sijui nini, niko tu huko katikati. Sasa niko naangalia hivi. Nikawa naangalia runinga. Sijui kama nyinyi mliona kuna watu waliingia kwa police station. Ilikuwa inaitwa nini? Hata hamjui. Wakajifanya motorbike ilikuwa imeibiwa. Naona kama hamjui. Sasa alafu baadaye wakatoa bunduki. Wakaanza kupigana na askari. Mliona hiyo kitu? Then from there wakaenda na bunduki. Kama sijui bunduki aina gani, ikiwa na risasi gani. No, you na trade ammunitions. Unajua sasa hao majangili sasa wametoka. Ile wamebeba nini? Wamebeba silaha. And let me tell you, ikiwa kuna kitu dangerous in your life Ni kukutana na mtu ambaye hastahili kuwa na silaha lakini ako nayo. When I was the pastor here in Njoro Town, nakumbukaga mtu alikuja akaniambia, mimi niwe a go between yeye na serikali. A go between kusema sasa niwe katikati, niende kwa serikali nimuombee msamaha, sababu ako na bunduki na ni mwizi. Nistuka aje? Hata nikiwa nimejitayarisha kwenda mbinguni. Mbinguni unafikiri nistuka aje? Kusikia ati ni jangili, ako na silaha, anataka niwe katikati yake na serikali nimuombee msamaha. Let me tell you, wacha niwaambie, mpaka natetemeka. Najua what next? Na akifikiria instead kwanza aende amalize hawa wengine animalize mimi. Can I tell you this, watu wa Mungu. Na Mkristo ukiwa na silaha uko tayari kupigana vita. You know now there is a problem now ya Mkristo ambaye ako katika nyumba ya Mungu lakini hana silaha. Hana silaha. Lakini ako katika vita. Hao ndio nasikia kwamba ati mtu anasukumwa upande huu na upepo. Ukikuja unajua sasa unasukuma kwa sababu hana silaha. Kuja nasikia kuna mtu ambaye amehubiri vizuri. Unaona kama sasa ingine unakuta kwamba ameona mtu amekuja from another country. Amekuja akiwa na madevu kubwa. You see now, ako na madevu kubwa karibu ifike huku chini. Na alikuwa wa AIC na alikuwa ameambiwa mambo ati know your enemy and know your equipment. Anaona kama sasa dunia imefika mwisho. Sasa huyu ndio mtu wa Mungu na hakuna mtu mwingine. Anauliza na pastor yetu, kwa nini asiwe na ndevu za aina hiyo? Sasa huyo si mtu wa Mungu. What am I saying? Nataka niseme ya kwamba watu ambao wako na silaha, Biblia inasema kwamba wanasimama imara. Ndiposa Biblia inasema kwamba simameni imara, mstari huo wa 10. Because already umejua silaha yako. Umejua vitu vya kutumia katika silaha. You know, shida ya Wakristo, mimi nikiwa mmoja wao. Shida number 1 ni kutojua the enemy. Shida ingine ni kwenda vita bila silaha. Huyu ni Mkristo mzuri sana. Aliokoka, mimi nimeokoka, nimekuwa kwa kanisa miaka mingi, nimekuwa ni mhubiri, nimekuwa mwanakwaya, nimekuwa mzee wa kanisa, nimekuwa kila kitu. Shetani hatambui hizo zote. Kile anatambua ni silaha ambao unatumia. Hata shetani hatambui kama umebatizwa kwa kanisa. Shetani hatambui hata kama uliwekelewa mikono. Hatambui kama hata wewe ni mshirika wa miaka mingapi. Hiyo shetani hatambui. Lakini shetani atatambua ile silaha ambayo umebeba. Paulo aleta silaha nyingi sana. So I don't have time. Kwenda kila wakati akasema kwamba kuna silaha ya neno, silaha ya imani, silaha ya kila kitu iko hapo. Akasema kwamba tumieni hizo silaha zote. Soma from verse 13 all the way to verse 17. Silaha hizo ziweke ili ukaweze kupigana vita. Number 3. Number 3. You see now, shetani katika vita vya kiroho, wewe ukiwa Mkristo ni lazima utambue, know your enemy, know the equipment that you are going to use, but also know your encouragement. Know, jua ya mwisho ndio namalizia nayo. Jua nguvu yako ni nini. Kristo ako kwa kanisa, ako katika vita, amefanya vizuri sana, amevaa mpaka helmet, Ameshika mpaka shield, ameshika kila kitu, ako vitani. Mungu anasema kwamba it is not enough. It is not enough. There's something else you need to do. You see now, you know your enemy. Unajua adui yako vizuri, umemuelewa na unajua kazi zake za kuua, za kuharibu na hata za wizi, kuiba mawazo ya watu. But all of a sudden Mungu anakuja anasema kwamba no, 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 no. You still need to go to another step. Step number 3 is to know your encouragement. Kujua nguvu zako. Verses 18 nasema nini? I think verses 18. I think 18 to what? I think verse 18. Nasema nini? Nguvu ya Mkristo katika kila hali ya vita, semeni ni maombi. Semeni ni maombi. Mpaka anasema kwamba hata mimi mwenyewe niombewe. Kwa sababu kuna vita tutapigana kwa hii kanisa bila maombi. When I was very young, wakati nianza kuwa, wakati niliingia kwa huduma nikiwa kijana mdogo, nikaingia AIC Mutukanio. Sasa mimi ni kijana mdogo, hata sijaoa, nimetoka all the way from the university, sasa nimekuja kuhudumia watu wa Mungu. Sitasahau mama mmoja alikuwa ananikumbusha kila wakati, vita yetu tunajua mahali iko, lakini ili tukaweza kushinda vita, tuwe watu wa maombi. Tukianza kuongea maombi, tukianza kitu kile kingine maombi. Ni kupitia kwa maombi tutapigana vita mpaka mwisho. You know nguvu ya Mkristo. Unajua tunasema ya kwamba ukitaka kuwa na nguvu ya mwili, do a lot of exercise, unafanya hivi, unafanya hivi, vizuri inakuwa na nguvu. Alafu naambiwa ya kwamba ukitaka vizuri katika upate nguvu, eat food ambayo inakupatia energy. Lakini Mkristo ambaye amejua adui, ameweka silaha zake tayari, amejifunga, anaambiwa kwamba ili asonge mbele akiwa Mkristo ni lazima awe mtu wa maombi. Let me tell you, watu wa Mungu, maombi inavunja milima. Maombi inatengeneza njia mahali ambako haina njia. Nakwambia maombi tu ndio njia ya kipekee ya Mkristo kuwa na nguvu wakati unaongea na Mungu. Usiignore maombi. Unaweza kuignore vitu zingine zote, lakini usiignore, usiache desturi na kanuni na mpango na mfano wa maombi mpaka ule ambao Yesu Kristo alitupatia. Wakati wa asubuhi akaenda kwa maombi, wakati wa jioni akawa katika maombi. Kanisa la AIC Jirani tunaweza kukua kwa njia zingine zote, lakini ile njia ambayo inaweza kutukuza kabisa ni njia ya maombi. Wakati watu wameshikana pamoja, nakumbuka hata kina Danieli waliomba, Mungu akafanya jambo. Mnakumbuka Elia akiomba, aliomba wakati hakukuwa na mvua, kukapatikana mvua kwa sababu ya maombi. Maombi si ujinga. Maombi ni kujua nguvu zetu ziko wapi. Nguvu za Mkristo ziko wapi? Ziko katika maombi. Kanisa, ili tukaweza kufika mahali ambako tunataka, tufanye tujue adui ni nani, tupigane na yeye right, left and center. Pigane na shetani kwa njia zote zile, lakini kwa sababu tunajua ndiye yeye. Lakini ukijua ndiye yeye sasa anasumbua, anasumbua, usikue kiroho, unavaa silaha za kupigana yeye. Then ujue nguvu yako mahali iko.
Nguvu yako mahali iko. You know, in the church, it's not about them, it's about you. And I tell you this, watu wa Mungu, unaweza kusikia watu wakisema nataka kwenda kanisa ile mzuri sana, of which mimi nasema kwamba kuna vitu sijaiamini. Ati nataka watu kwenda kanisa ile mzuri sana. Unasikia mtu akisema kwamba sasa nataka kwenda kanisa ile iko na pastor mzuri sana. Lakini huyo mtu anakimbia kwa hiyo kanisa, anakaa huko, lakini hakuna kukua kiroho, because it's not about the church. Si kanisa, ni wewe mwenyewe. Hata wakati mwingine huo unajiuliza, unataka kanisa mzuri, si utengeneze ile uko nayo iwe mzuri. Because mimi huwa nimesema hivi, wakati nilikuwa AIC Kamwaura, nikiwa pastor huko, na kwa kweli tulisonga Mungu akiwa pamoja na sisi. But kuna weddings mbili zilifanyikia AIC Njoro Town. Na mimi sitasahau vile nilivyowaambia. Ati tunataka tufanyie harusi katika kanisa kubwa inaitwa AIC Njoro Town. Mahali ambako kuko na nini? Kuko na projector. By the way, mshiriki mmoja wa AIC Kamwaura alitoka AIC Kamwaura ati akaenda AIC Njoro. Sasa alisimama mbele ya watu akasema, nilitoka AIC Kamwaura ni kwa sababu Kamwaura hakuna projector. Nikamuuliza, yani after the service nikamuuliza, nikamuita nikamwambia kwamba unajua watu ambao uliambia AIC Kamwaura hakuna projector hawajui ni nini hiyo umewaambia. Next time unastahili kuja waambie projector ni nini. Hawakuelewa. They don't know about projector. Imagine mtu ametoka from one church to the other because of projector. It's a total failure. Because your projector unastahili kutuletea hata sisi tuone. What is this projector you are talking about? Because kwa sababu itatukuza. So nilikuwa nasema kwamba the two weddings, nilikuwa naambia kwamba let's do this. Tutengeneze kanisa letu AIC Kamwaura, ili hata mtu mwingine atakuwa akisema ninataka kwenda AIC Kamwaura kufanyia wedding. You know vile tuko. Nikuwa hii kanisa iko hapa tu. Nimekuwa hapa weekend. I think from Friday. Ni weekend, Friday na Saturday jana nilikuwa hapo kidogo. Na nikasikia, unajua sasa ukiwa pastor, watu nasikia pastor, kwa pastor unakutana na mambo mengi sana. Wako unaweza ukutana na washiriki wako huko. Unauliza unafanya nini hapa? Nakwambia vile si kwa ubaya. Ukisikia the reason unashindwa, is it reason ambayo inampatia nguvu za kwenda kufanya kazi ya Mungu? And I told you this. Nisikia pastor akisema hivi. Kwa hiyo kanisa huko na pastor wengi, unajua hii makanisa yetu inakuwa maybe na pastor mmoja. Lakini huko maybe huko na wachungaji wengi. Sasa pastor mmoja akaniambia hivi. Kuna wakati alikuwa kwa kanisa kubwa, maybe alikuwa AIC au AIC mzuri. Unajua wanasema kuna kitabu kimeandikwa, kuna kitabu ya worship. Yaani usomage hiyo kitabu. Kuna AIC mzuri na AIC mnyonge. Hiyo ni kitabu kizuri sana ya worship. Ikiwa kuna kitabu imeandikwa na I think Geman. Sijui something Geman. Ameandika hiyo kitabu ya AIC mnyonge na AIC mzuri. Nataka sana kusoma AIC mzuri na AIC mnyonge. Sasa akasema kwamba there is a church unaweza kuwa iko na watu wengi na limeendelea sana, but in your heart you are still empty. Kanisa ni wewe na Mungu.
Kujua nguvu yako mahali iko. Na ukijua nguvu yako mahali iko, hutaenda na tochi ukitafuta kanisa. Hii ndio kanisa yako. Hii ndio kanisa yako. Hata mtaki kunipigia makofi. Hii ndio kanisa yetu. I can tell you, this is our church. This is where we are. And this is what God, hii ndio Mungu hapa ndio Mungu anataka tuwe wakati huu. Kabla hatujaenda mbinguni, na sisi haini tutakaa kaa. You see now? And if you know that, you just wait upon God. Mi naambia watu, unaweza kusikia mtu kwa kanisa kwa sababu hajui nguvu yake mahali iko. The secret anasema kwamba nimekuwa kwa kanisa sijaibarikiwa. Anasema hajaibarikiwa. You know, I cannot even, siwezi kuinterpret your data because mimi sijui ni data gani. Mimi niko AIC na nimebarikiwa nikiwa AIC Africa Enlarged Church, hiyo kanisa tuko. Nakumbukaga na nimeona Mungu nikiwa kwa hii kanisa. Siendi kuanzisha kanisa ingine unless munifukuze. Niko tu AIC. Sababu nimeona baraka za Mungu. Nimeona ukuu wa Mungu. Nimeona matendo ya Mungu. Nitaenda kutafuta Mungu mwingine gani? Na nimejua mahali nguvu zangu ziko. Mahali utajiri wangu uko. You know, watu wa Mungu, ni vizuri ujue ya kwamba the moment ukijua adui yako na umevaa silaha na ujue, naona kama hamjui nyinyi sasa. Yaani hujui namba 3 ya kwamba nguvu yako ya kukufanya uendelee. You know, nasemaga niingie AIC ikiwa kijana mdogo. Imagine nilikuwa niinua mkono nikasema sasa nimeokoka. Nashindwa nimeokoka, nimeacha nini? Nikiwa kijana mdogo. Nataka niwaambie wakati huo sasa sikuwa najua chochote, lakini siku moja Mungu akanieleza nikiwa kijana mdogo, nguvu yangu iko kwa maombi. You know, wakati nilipookoka nikuja na unajua niliokoka. Sasa nikienda kwa makanisa mengine nasikia wakisema mtu wa AIC hawezi akaokoka. Kwa nimeketi hivi najiuliza, na si mimi nimeokoka? Kuna kuokoka ingine? Kuna kuokoka ingine? Alafu nikaendelea. Sasa unaona sasa kwa sababu sijui. Sasa ni kijana tu mdogo. Nikaendelea nikakuta kwamba wananiambia kwamba hata nguvu sina. Ati niko AIC lakini sina nguvu. Nguvu gani? Sasa naambiwa ati niombewe. Nakumbuka nikiombewa. Nakumbuka nikipelekwa mahali kuombewa. Kaombewa, niombewa masaa mingi sana. Watu wakaanguka wale tulikuwa tunaombewa na wao. Mimi sikuanguka. Nikakaa hivi nikasema, hawa watu watasema niko na shetani. Unajua watu weusi wakati mwingine watu wanasema, naweza kusema watu wako upande huo. Unajua shetani anachochoragwa akiwa mweusi. Na mimi na nywele na mkia. Tunaona mkia sikuwa, lakini weusi iko. Tu nikaona wacha nianguke. Nikaanguka. Nikaroro mara mingi. Lakini nilipoamka nikasikia bado sina nguvu. Nimeanguka. Unajua na mtu akianguka, unajua unaanguka ukiwa na mpango. Anaangalia hivi, anaangalia kama mtu. Usianguke na wakati utaenda kuombewa ya kuanguka, huo unaangalia. Usiende kujiachilia hivi, utagonga hapo utakufa. Hata kuombea upone. Mtu anaangukaga ukiwa unataka tu kuombewa uanguke, unaangalia nani yako nyuma yako. Unaangalia, naona kama ako na nguvu. Si mtu kama mimi ati sasa sijui ati baba Kerero aanze kuanguka nyuma yangu. Ataanguka na aniangukie na tuanguke na yeye. Tuumie. Unaangalia ni nani yako nyuma yako akiwa ako na nguvu, najua sasa unajiachilia vizuri. Let me tell you this. Nikakuja kugundua all said and done, Ya kwamba hakuna nguvu ingine ile ambao inatokana kwa maombi. Imagine ukiwa umeokoka ukiwa kijana, nikaendelea nikiwa nimeokoka mpaka sasa. Unajua wakati wetu, wakati uliokoka haikuwa mchezo. Haikuwa mchezo. Sijui wenu ilikuwa aje. Mpaka kukaribia msichana hivi ulikuwa unaona kama umefanya dhambi. You know, ulikuwa unaenda mpaka unaenda hivi, unakaa miaka hiyo yote mpaka siku moja unajiuliza siku ya kuoa ikifika itakuwa namna gani? Because you don't know hata hiyo mistari watu wanasemaga juu yake. You don't know, hakuna kitu unajua. But let me tell you, umeokoka mpaka umefanya harusi. Yaani umeenda shule mpaka shule ya Biblia umefanya harusi. Umeendelea ukiwa umeokoka, ukiwa mchungaji. The secret is not the church. It's not the pastor. It's not the elders. It's not the women leadership. It's not the youth. The secret is to know your encouragement. Nguvu yako inatoka wapi? Iko katika maombi. Ukijua hiyo utaendelea mbele. Anajali watu wa Mungu, unaweza kuwa kwamba umeshindwa na safari hii ya kwenda mbinguni. Hata unashindwa sasa, huyu mtu anasema nini hapo mbele? Unashindwa sasa nitaanza namna gani? Kuna wakati ambapo nahubiri, unajua kwamba kuna watu wengine wakati wanahubiri shetani anaanza kuwaenyemelea, anawaambia sasa usiendelee. Unajua kuna mzee mmoja tulikuwa tunahubiri, tulikuwa kanisa moja, alikuwa anakaa pale, nilikuwa naona alikuwa anakuja mpaka na gazeti na alikuwa na saa ilikuwa kwa mkono, na jina lake alikuwa anaitwa lingine. A topic for another day. Wakati mtu amehubiri, anasimama, anaangalia saa, anakuongea saa, alafu all of a sudden anaturn kwa gazeti kusoma. Akimalizana na gazeti, ana make sure ako na attention. Akiondoka kwa kanisa, anaenda mwendo wa aste aste. Aki nimeona na akiwa ni mama nawe amebarikiwa, kanyanga asubuhi watu bila kujua nguvu zetu mahali zinatoka. It's not about side show. Unajua siku moja, unajua sana nimehubiri for many years. Siku moja I will never forget in my lifetime. Mama mmoja kwa kanisa, sijui ni nini ilimkasirisha, lakini alichukua bag. Nikiwa siku ya wachungaji walikuwa wanakaa hapa mbele. Akachukua bag, akasimama, akaiweka hapa kwa madharau, alafu akapita mlango huu mpaka watu walikuwa wanaenda wakiangalia, hata mimi nikiangalia. I tell you, church, it will grow. Not for many other reasons, but watu wakitambua nini? Adui. Wakitambua silaha yao na nguvu yao. Ukitambua hiyo, you are good to go. Na kanisa utakuwa, na kanisa utalipenda. Let me tell you, there are people, kuna watu ambao hawajapenda kanisa. Mimi huwa napenda kanisa. Mimi napenda kanisa. Mimi napenda kanisa. Na si kujifanya. Hata mimi nasikiaga napenda kanisa. Mimi nasikia napenda kanisa. Actually, unajua wakati hata tulikuwa wakati nilianza kuwa mchungaji, na wakati huo hata tulikuwa tunapatiwa pesa kidogo. Mimi sikuwa naangalia pesa. Imagine, I'll never forget in my lifetime. Ya kwamba umeingia kwa huduma, unateseka, unanyeshewa, unakuwa na hey, you remember that day? I will never forget that day when I was in Aic Njoro town.
Nikihubiri na baiskeli na nikaenda huko Rumwe, nikatokezea nikinyeshewa, nikafika AIC Njoro, kwa sababu nilikuwa naishi AIC Njoro town, hiyo nyumba ya mchungaji. Alafu nikaambia Mungu, let me tell you, nikaambia Mungu, sasa iwe ni siku yangu ya mwisho mimi kuendesha, ku ride a bicycle nikienda kuambia watu mambo ya Mungu. Unajua vile ilifanyika wakati wa ordination yangu, si watu walinipatia gari? Unakumbukaga? Unakumbuka watu walinipatia gari? KKPP 859M niko nayo hapa. Lazima ninge preserve. Tukuje tuserve watu wa AIC jirani. Sijauza, bado iko. Watu wakanipatia gari. Nipatia almost 1M. Na wakati wa magari haikuwa na bei kali, haikuwa na bei kubwa. Nikaenda kanunua 770 Fielder. Alafu hiyo ingine yote ilikuwa juu, nikakura. Nikakura, nikawa mchungaji ambaye amenona. Wakati nilikuwa hata si Mungu awabariki na wapende. Asante. So, otherwise, no, you are? Anaona kama hamjajua. No. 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 Okay. Very simple. Hata ukiwa nani, mahubiri yangu lazima ushike. Na siku moja nitawaletea mtihani. Usijali. Very simple. Unasema jua adui, jua silaha yako, jua nguvu yako. Hivyo tu. Very simple. Na ni mstari unasema ati mstari, hata hakuna haja ya kushinda ati ukisoma yote. Angalia mpaka equipments rahisi rahisi, is a very summarized some. Hizo sermons mingi utazipata hivi karibuni kwa booklet. Imagine utazipata kwa booklet. Nawaletea from maybe next week or next week but one. Utakuwa unazipata. Hata usipoandika unasema ataniletea. Unasema ataniletea hiyo. Kupatia kwa booklet. Kwa booklet. Hiyo sermon zote. Hata zile ambazo nitahubiri next year unaweza kuzipata. Because utakuwa na sermon on a daily basis ili Mungu aendelee kutubariki na kusaidia. Are we together watu wa Mungu? Tuko pamoja? Okay. Nataka nirudie. Nimemaliza. Ibada imeisha. Yaani wakumbushe. Nilianza na kusema hivi, tuko na AGM. Na tukasema hivi. Mimi nataka kurudia watu. Unajua si vibaya. Socrates and Plato, one of the authority ya teaching, walisema education, repetition is the mother of education. Nasema hivyo. Wakasema the mother, the authority, walisema the mother repetition. Kwa hivyo nitakuwa na repeat na repeat, sababu ningetaka na definition ya education wanasema ni what remain after you have forgotten everything. Ati what education? Sikia moja ali define education. At education is what has remained after you have forgotten everything. Ile inabaki. Sasa ile ambayo imebaki ni kusemaga nataka pigana vita ya kiroho. Nimejua adui, nimejua silaha yangu, nimejua nini ingine? Nimejua nguvu yangu. Hivyo tu. Sasa nataka kurudia niseme hivi. Niseme hivi. AGM ni ya leo. Na tulikuwa tumeketi na tukaambiana watu wapatiwe chakula. Sijui kama imepikwa, lakini tulikuwa tumesema. Kwa hivyo hata mkikosa chakula useme na pastor, si ulituambia iko chakula. Maana useme hivyo because tulikuwa tumesema watu wapatiwe chakula. So whether imepikwa haujapikwa, hiyo tulikuwa tumesema. Na tukasema hivi, hii kanisa you are free. You are free. Wewe uko uhuru wa kukaa na kusema. Na pia sisi hatuwezi tukafunga mtu sana. Tuseme kwamba si alisema na mimi taenda. Hapana. Tukae kwa muda mfupi, tuzungumze, tusaidiane, Na hakuna mtu ambaye ako na maarifa. Hata mimi nikiwa pastor wenu, I can tell you, I know everything. Kwa sababu unaweza kusema kitu niseme, ndio hiyo sasa. Sijui. Mtajua wakati kuwa na nyinyi. Ati sijuagi mambo yote. Utakuwa unaniuliza hii, pia hata hiyo sijui. Hata unaweza kuja uniuliza a verse in the Bible. Nikwambia, unless I Google. Sikumbuki. Siwezi nikakumbuka everything. Kwa hivyo tusaidiane, na naamini ya kwamba tutabarikiwa. What am I saying? Uko hapa and you feel disappointed. Unasikia hata tukiongea mambo ya vita, you don't have salvation. Wokovu. Si lazima uinue mkono wako juu, lakini katika moyo wako unaweza kusema sasa watasema nini? Katika moyo wako sema tu, useme ya kwamba kutoka leo nimeamua kukufuata wewe Yesu. Jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima. Kutoka sasa na kuendelea, nimejua silaha yangu, nimejua adui yangu, nimejua nguvu yangu. Niko tayari kukuishia wewe Mungu milele na milele. Uko hapa, just make uweke maombi yako mbele za Mungu. Na najua Mungu anasikia dua zetu. Sasa nataka kuwaombea, ibada imefika mwisho, nataka kuombea. Nataka kuombea. Uko hapa tu. Nataka kuomba. Worry not. Just making a prayer before God. Just amini ninaomba Mungu wa ukweli. Amini nazungumzia Mungu ambaye aliyekuumba, anayekupenda, anayekujali na mwenye neno hili. Mwenyezi Mungu, ninakuomba leo na siku ya leo, Mungu wetu, kaguze moyo wa mama ambaye ako katika kanisa hili na mzee ambaye ako katika kanisa hili na vijana, wavulana kwa wasichana, watoto. Just to open their eyes, wafungue macho wakaone adui na kujifunga silaha na nguvu, ili tukaweze kupigana vita vya kiroho. Mungu wetu, na kuomba Bwana pia ukaguse moyo ya mtu ambaye ako katika nyumba hii siku ya leo, haja kukubali kama mwokozi wa maisha yake, ili akaweze kumake kauli mbele zako na amue kukufuata. Mungu wangu, Mungu ishie milele, jaza mioyo yetu na imani, wokovu na neno, na tukupende na tupende kanisa na tukufuate sasa na hata milele. Tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Sasa Mungu awabariki na watende mema.